Abdi Ahmed Mohamud amelishwa kiapo rasmi cha kuanza kazi kama mkurugenzi mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Mohamud aliapishwa na jaji mkuu mapema hii leo. Ameahidi kuimarisha utendakazi wa tume hiyo na kupambana na walaji rushwa. Aidha, ameiomba idara ya mahakama kushirikiana na tume hiyo ili kukomesha ufisadi nchini. Mohamud amekuwa naibu mwenyekiti wa tume hiyo na aliteuliwa kujaza nafasi ya mkurugenzi mkuu baada ya kipindi cha aliyekuwepo Twalib Mbarak kukamilika. Atashikilia wadhifa huo kwa miaka 6.
As I assume office today, I am acutely aware of the huge responsibilities and expectations Kenyans bestow upon the Ethics and Anti-Corruption Commission. In that regard, I wish to offer my commitment and fidelity to the oath of office that I subscribed to in combating corruption, economic crimes, and unethical conduct in our country.
You will be embracing the trust and the confidence of Kenyans who will be looking up to you with great hope and expectation. In the judiciary, justice is not for sale. I wish to affirm the judiciary's commitment to supporting the EACC to recall our shared constitutional responsibility to advance justice, accountability, and the rule of law.
Tume ya walimu nchini TSC imetoa mapendekezo mapya wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu kusomea ualimu na wale wanataka kusomea taaluma hiyo katika taasisi za mafunzo ya ualimu. TSC inapendekeza kuwa wanaotaka kufunza katika shule za sekondari ya juu na sekondari msingi sharti wawe na alama ya B chanya na zaidi kwenye masomo mawili ambayo wanafunzi anatarajiwa kufunza. Aidha, waalimu watapata mafunzo katika masomo matatu yaliyo kwenye mtaala wa CBC. Kwa mfano, mwalimu anayetaka kusomea sayansi atahitaji kusomea somo moja la sayansi ya jamii. Aidha, wanaotaka kufunza katika sekondari msingi pia watahitajika kupata alama ya C katika somo la hesabu, Kiingereza, Kiswahili na kemia iwapo atafunza sayansi. Aidha, kozi ya digrii itachukua miaka 5.5 wala sio miaka 4 kama ilivyokuwa hapo awali. Wanaotaka kusomea diploma ili kufunza madarasa ya PP1 na PP2 watahitajika kuwa na alama ya D+ kwenye somo la hesabu, C kwenye somo la Kiingereza na awe amepata alama ya C+ na zaidi kwenye mtihani wa KCSE.